Je, una uelewa wote kuhusu usonji au uliwahi kusikia nini kuhusu usonji? Basi tuketi hapa na tusikie hili hapa. Usonji ni changamoto ya ukuaji ambayo hutokea pale ambapo ubongo hufanya kazi kwa namna tofauti. Watu wenye usonji mara nyingi huonesha tabia kama vile changamoto ya kuongea, kifafa, kutingisha kichwa na kucheza peke yao. Hali hii inaweza kusababishwa kwa njia ya kurithi, mabadiliko ya mazingira na changamoto wakati wa kujifungua. Kuna idadi kubwa ya dhana potofu kuhusu hali ya usonji ambazo hupelekea unyanyapaa. Dhana potofu ya kwanza kuhusu usonji ni kwamba husababishwa na malezi mabaya au ukosefu wa upendo kutoka kwa wazazi. Hakuna ushahidi unaothibitisha dhana hii kuwa kweli. Usonji ni hali inayosababishwa na ukuaji wa ubongo haswa kwa watoto, kijenetic, kurithi au mabadiliko ya mazingira. Watu wenye usonji hawana uwezo wa kuhisi na kuonyesha hisia. Hii ni mojawapo ya dhana nyingine kuhusu usonji. Ukweli ni kwamba watu hawa hukumbwa na changamoto ya kuongea, lakini wana uwezo wa kuonyesha hisia zao kwa kutumia ishara za mwili. Dhana nyingine ni kuwa usonji unatibika. Hakuna tiba ya usonji, lakini wakipatiwa msaada unaofaa, watu wenye usonji wanaweza kujifunza kufanya vitu vingine, kama vile kupata elimu, ajira na rasilimali za kijamii. Watu wenye usonji wanaweza kufikia malengo yao na kuchangia katika jamii. Dhana nyingine kuhusu usonji ni kwamba watu wenye hali hii hudhaniwa ni walemavu wa akili. Hii si kweli. Watu wenye usonji wanatofautiana uwezo wa kujifunza mambo na viwango vya utendaji wa majukumu yao kama ilivyokuwa kwa watu wote. Kuelimisha mtu mwenye usonji kunahitaji kuelewa mahitaji yao, uwezo wao na mtindo wao wa kujifunza. Kuna haja ya kuelimisha umma kuhusu usonji ni muhimu ili kuondoa dhana potofu katika kujenga uelewa na kuwasaidia watu wenye hali hii.